Hii ni Wajuzi wa Mambo na tuzo za BET na matokeo ya kupinga tuzo za ndani. Msanii pekee wa Tanzania aliyekuwa akiwakilisha Afrika Mashariki, Diamond Platinum, baada ya kukosa kwake tuzo za BET, unaambiwa hilo ni pigo kubwa sana kwa mziki wa Bongo Flava na kwa wasanii wenyewe, kwa maana kama angeshinda ingeongeza fursa ya wasanii wa Tanzania kufuatiliwa nje, na hivyo wengi wangeenda kufanya show kama wangepata bahati hiyo na kujipatia pesa. Leo hii Diamond anarudi nyumbani mikono mitupu kwa mara nyingine. Mwaka jana alikosa tuzo za Sound City zilizokuwa zinatolewa nchini Nigeria. Leo hii amekosa tuzo za BET. Hili ni anguko kubwa, lazima wasanii wajiulize wamejikwaa wapi kabla ya leo kuanguka. Wajuzi wa mambo leo hii wanawakumbusha wasanii mwaka na sehemu waliojikwaa. Mnamo mwaka 2004 shindano kubwa la kwanza la tuzo za wasanii lililowapa heshima ambayo haijawahi kutokea heshima hiyo lilikuwa linaitwa tuzo za Mkali wa Rhymes. Shindano hilo liliwakutanisha Jmo kipindi hicho wa moto akiwa na nyimbo yake ya Kama Unataka Demo, Afande Sele akiwa na Darubini Kali, Professor J akiwa na Zala Mentali, Inspector Haruni akiwa na Baby, Solo Thang akiwa na Mtazamo, wakati Madi alikuwa na kazi yake Mola, Mwana FA alikuwa na nyimbo ya Usinitenge, Mandojo na Domokaya alikuwa na nyimbo ya Nikupe Nikupe Nini Mpenzi, Soggy Doggy alikuwa na Kura na Doto, wakati Dully Sykes yeye alijitoa siku chache kabla ya shindano hilo. Sasa shindano lenyewe liliandaliwa na Global Publishers chini ya Eric Shigongo, na zawadi kwa mshindi wa kwanza ilikuwa ni gari moja matata ya kistaa sana. Shindano lilifanyika usiku wa tarehe 27 Juni, siku ya Ijumaa, na hatimaye Afande Sele akatawazwa kuwa mshindi kwa kuwa mfalme wa Rhymes, huku ushindi wa pili ukienda kwa Inspector Haruni na mshindi wa tatu akiwa ni Mandojo pamoja na Domokaya. Ushindi huu ulipingwa na watu wengi kuanzia mapromota mpaka wasanii wenyewe. Wakati wapenzi wa muziki na mashabiki kwao waliona Afande Sele alikuwa anastahili, ndio maana hadi kesho heshima pekee Afande Sele aliyobakiwa nayo na anayopewa hapa nchini ni yeye kuwa mfalme wa Rhymes kwa muda wa miaka 17, na hakuna anayelipinga hilo. Wasanii wakajazwa chuki na uongo kupinga ushindi wa Afande Sele. Haikupita muda, msanii Thorotheng aliandika wimbo akipinga kile alichokiita kupangwa kwa mshindi, na nukuu, wengine wamenirubuni eti nishindanie gari, kumbe wameshampanga wampenani toka wali, sitarudia kosa hata waweke zawadi meli, wanipe gorofa mbili wanikabidhi na sheli, mwisho wa kunukuu. Thorotheng hakuishia hapo. Katika wimbo wa Traveler amesikika tena akisema, mimi sio mfalme njozi, mimi sio mgambo Sele. Lengo tu ni kubeza ushindi wa Afande Sele. Fid Q naye katika Mwanza Mwanza aliendelea kuthibitisha kwamba wasanii wengi hawakubaliani na ufalme au ushindi wa Afande Sele, na mnukuu kwenye nyimbo yake ya Mwanza Mwanza akisema kwamba mfalme wa Rhymes ambaye Soggy Doggy hamtaki anamuita Kobe, hawezi kumzidi mbio farasi, akionyesha kwamba Afande Sele alikuwa hastahili kuwa mkali wa Rhymes. Madi naye alienda mbali na kudai kwamba hajawahi kuona mfalme mwenye nywele chafu, kwa maana ikiwa ni diss direct kwa aliyetangazwa kuwa mfalme wakati huo. Sasa ni takriban miaka 17 imepita toka Afande Sele atangazwe kuwa mfalme wa Rhymes na hajapatikana mrithi wake. Mwaka 2015 shindano halikufanyika tena baada ya washiriki kudai maslahi zaidi, huku wengine wakipinga kile kinachoitwa kwamba mshindi tayari ameshapangwa na alitakiwa awe Fid Q ambaye alishajinadi kwamba yeye ndiye mfalme atakayefuata baada ya Selemani. Figisu zikawa kubwa, Eric Shigongo naye akasusa akasema isiwe tabu, acha niendelee kuandika vitabu vyangu vya hadithi, na akakamilisha kitabu chake cha Rais Anampenda Mke Wangu wakati huo, na kikauza na kubamba kweli kweli. Zikaja tuzo zingine za Kili Music Award. Hizi tuzo ndizo zilizomtoa Diamond mwaka 2014. Diamond alishinda tuzo saba ambazo ya kwanza ikiwa ni tuzo ya wimbo bora wa mwaka, ya pili ikiwa ni wimbo bora wa Afropop, ya tatu ikiwa ni video bora ya mwaka wimbo wa My Number One, pamoja na mwimbaji bora wa kiume ikiwa ni tuzo yake ya tano wa kizazi kipya, ikiwa sita ni mtumbuizaji bora wa kiume na saba ikawa ni mtunzi bora wa mwaka wa kizazi kipya. Akawa akashamaliza kiu yake. Moja kati ya makosa makubwa katika tuzo hizo ilikuwa ni kutaka kuridhisha timu za wasanii. Mwaka 2015 msanii Alikiba naye akachukua tuzo sita hizo hizo za Kili Music Award. Wasanii wakaanza kususia tuzo hizo pia na kuzibeza kwenye mitandao ya kijamii, ambapo wapo waliogoma kabisa kushindanishwa kwenye kipengele chochote kwenye tuzo hizo. Tuzo zikapoteza mvuto na waandaaji wakaacha kabisa kuandaa tuzo hizo baada ya wasanii wengi wakubwa kukataa majina yao kuwepo kwenye listi ya mchakato wa kuwania tuzo hizo. Wajuzi wa mambo wanasema kuwa tuzo za nyumbani zilikuwa zinawaheshimisha sana wasanii kwa mashabiki zao. Hivi sasa kazi zao zimekuwa zikiamuliwa kwa kiasi kikubwa na mfumo na utaratibu ambao wamejiwekea wao wenyewe wa kutengeneza tuzo kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye social network ya YouTube, ambapo nyimbo inayotrend sana na kutazamwa sana kwa wakati huo ndiyo inayomtambulisha msanii kama ni msanii mkubwa au ni msanii bora. Kwa hiyo imekuwa ni vita ya kutegeana na kushushana, kwa maana ya kutoa nyimbo ambayo inaweza kumshusha au kumpandisha msanii mwingine kwenye YouTube na kumfanya yeye kuwa bora kuliko mtu mwingine, na hiyo ndio imekuwa sasa mashindano rasmi kwa wasanii wetu wa kizazi kipya. Ajabu sana, wasanii wetu hawazitaki tuzo zetu za nyumbani na huwa wanaziponda, wanateseka sana kwenda kushiriki kwenye tuzo za nje ya nchi.
tena kwa gharama kubwa, na hata huko wamekuwa wakiangukia pua mara nyingi. Sijui ni kwa nini. Wajuzi wa mambo wanasema kuwa tuzo za ndani zinapigwa vita kwa kuwa ndizo zinazoweza kumpandisha na kumshusha msanii. Ni kipimo halali cha kujua uwezo wa msanii, ambapo ukimshindanisha kwa kumweka kundi moja na wasanii wa namna yake wanaoimba mziki anaoimba sawa na yeye. Sasa wanachoogopa ni kwamba tuzo hizo ndizo zilizowafanya wao kuwa maarufu na kuwa juu, hivyo ni rahisi tuzo hizo pia kuwashusha na kuwapandisha wengine. Kwa hiyo huwa wanagoma au wanakataa kushiriki katika tuzo hizo tena, kwa kuwa wanaogopa nafasi zao kuchukuliwa na watu wengine. Madhara yake sasa, wajuzi wa mambo wanatuambia kwamba wasanii wetu wamekuwa wanakosa CV. Mtu anaenda kushiriki kwenye mashindano makubwa kama BET, MTV Sound City, lakini ukiangalia CV yake ni msanii bora nchini Tanzania kwa mwaka 2014 na sasa ni mwaka 2021. Ukimtazama mpinzani wake ni msanii bora nchini mwake mwaka 2020, mwaka mmoja tu uliopita, mshindi wa tuzo ya Grammy mwaka 2020. Hata kama ungekuwa wewe ni jaji, unadhania tuzo hiyo ungempa nani? Wajuzi wa mambo wanasema kuna laana ya machozi ya kina Shigongo na wengine na jasho lao ambalo kwa kiasi kikubwa walikuwa wakilitumia kwa ajili ya kukuza mziki wa Bongo Flava ili ufike mahali, lakini wasanii wao wenyewe waliwabeza na kuwaona watu wasiofaa kusimamia burudani na mziki wa Bongo Flava. Wasanii wamekuwa hawaaminiki tena kwa wadau na hakuna mwenye uthubutu wa kuwashika mkono tena. Kilichobakia hivi sasa ni kuwaigizia mashabiki kuwa wana hela nyingi, wakati hizo hela zenyewe hawazipati kwenye mziki. Ili wasanii wetu wafanye vizuri, wajuzi wa mambo wanakuambia wakubali kushindanishwa wao kwa wao katika tuzo za ndani, na watakaposhinda, hiyo itakuwa ni njia rahisi ya wao kwenda kushinda katika tuzo za nje, kwa sababu maisha hayana shortcut. Hii ni Wajuzi wa Mambo na mimi niko Rumba na Skole Baba. Unaweza kunifollow Instagram kwa update na taarifa mbalimbali, lakini wewe pia ni mjuzi wa mambo. Hebu andika chochote ambacho unahisi kinaweza kikawa kimeachwa na Wajuzi wa Mambo kuelekea kwenye tuzo za kimataifa wa wasanii wetu. Je, ni wapi wameteleza? Wao wajuzi wameona kuteleza kwao ni kutokuziheshimu na kuzipa kipaumbele tuzo zetu za ndani. Kwa heri.
Arusha Kondo Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa inayopatikana mjini kati na ina mandhari nzuri sana na ya kuvutia. Pia ina rooftop restaurant ambayo utahudumiwa vyakula mbalimbali na vinywaji baridi. Unapokuwa unapata chakula kwenye restaurant, utaweza kuona mji wa Arusha na milima inayoizunguka ukiwemo Mlima Meru. Pia utapata vyumba vizuri vikubwa na vya aina mbalimbali na vina mabafu ya kisasa na makubwa kabisa. Vyumba vinavyopatikana ni single room, double room. Hii ni special kwa couples. Twin bedroom ni rumu yenye vitanda viwili. Deluxe room, hiki ni chumba kikubwa na special. Pia honeymooners wakihitaji vyumba watapata na vyumba vyao vitaandaliwa kwa namna ya tofauti sana ambayo itapendeza zaidi. Vyumba vyote vina air condition. Pia wana standby generator, underground parking kubwa. Pia utaweza kutumia lifti kukufikisha floor yoyote unayoenda. Wageni wote watapata free wifi. Kwa booking na maulizo yoyote, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0747705090 au 0676705090. Karibu.
Usipate tabu ukiwa ndani ya Arusha, kwani Arusha Kondo Hotel itakupatia kile unachokihitaji. Nyote mnakaribishwa.